Jeshi la Ukraine limepokea zaidi ya maombi 10,000 kutoka kwa wanafunzi wa kujitolea wenye umri wa miaka 18 hadi umri wa miaka 24 kufuatia kuanzishwa kwa mikataba maalum yenye faida kubwa. Msemaji wa Wizara ya Ulinzi kutoka nchini humo anayefahamika kama Dmytro Lazochenko amethibitisha hivyo kwenye television ya Ukraine. Mikataba hiyo yenye lengo la kuajiri wafanyakazi wa ziada wa kijeshi ambao hawana chini ya uhamasishaji hutoa faida kadhaa pamoja na HR milioni 1 zikiwa ni sana dola 24,000, mshahara wa kila mwaka, viwango vya 0% vya amana za riba na elimu ya bure ya juu. Wizara ya Ulinzi ya Ukraine pia imesema ya kuwa wale ambao watakamilisha mwaka mmoja wa huduma wataruhusiwa kusafiri nje ya nchi. Kwa sasa misamaha michache, wanaume wote wenye umri wa miaka 18 hadi 60 ni marufuku kusafiri ng'ambo wakati sheria ya kijeshi iko mahali. Wabunge wa Marekani na washirika wa NATO wameendelea kuitaka Ukraine kupunguza rasimu yake ya umri wa kuanzia miaka 25 hadi 18 ili kukabiliana na uhaba wa nguvu kazi nchini humo, ambapo pia kwa sasa wanaume wa Ukraine wenye umri wa miaka 25 hadi 60 wanapangiwa kuandikishwa jeshini. Naye mshauri wa Marekani wa usalama wa kitaifa wa Rais Donald Trump anayefahamika kama Michael Waltz alisema Januari ya kwamba Ukraine inaweza kuzalisha mamia ya maelfu ya wanajeshi wapya ikiwa itashusha umri wake wa kuandikishwa jeshini kufikia miaka 18. Kuanzishwa kwa mikataba maalum inaonekana kuwa jaribio la Kiev kuziba pengo kwa suluhisho la maelewano, kuwashawishi vijana kujiandikisha kwa hiari, kuimarisha nguvu kazi ya vikosi vyenye silaha huku akiepuka kupanua uhamasishaji wa kulazimishwa. Chaguo la mkataba wa mwaka mmoja huenda likawavunja wale wanaopenda kuchangia jitihada za kivita kwa kipindi kifupi. Wakati pia hayo yakijiri, imeripotiwa ya kwamba rasimu ya afisa wa jeshi la Ukraine aliweza kujeruhiwa katika shambulio kali la Februari 17 huko kijiji cha Zovikiva huko Lviv walipokuwa wakiwasindikiza watu wawili ili kufanya uchunguzi wa kitiba. Afisa huyo ambaye jina lake alikuwekwa wazi aliweza kushambuliwa majira ya saa 5 na dakika 45 asubuhi wakati wa huko na watu wawili wasiojulikana, ambako afisa huyo alikabili hali mbaya baada ya kukatwa katwa na kitu kisichojulikana. Kituo cha kuajiri watoto cha Lviv kimesema hivyo. Washukiwa katika kesi hiyo walikimbia eneo la tukio na kwa sasa wapo, na kwa ujumla hakuna taarifa yoyote iliyopatikana mara moja kuhusu hadhi ya afisa huyo aliyejeruhiwa. Wachunguzi ambao walifungua uchunguzi wa jinai juu ya jambo hilo wanaamini ya kwamba sababu iliyopelekea ilikuwa kusaidia mmoja wa wale waliokuwa wakisindikizwa kutoroka kwa kamanda wa kikosi hicho. Tukio hilo linafuatia mfululizo wa mashambulizi ya hivi karibuni dhidi ya maafisa wa kujiandikisha jeshini nchini humo, ambapo wiki iliyopita raia wa utumishi wa jeshi la Ukraine aliyejeruhiwa katika shambulio kali kwenye ofisi ya uandikishaji wa wanajeshi waliokuwa vitani mjini Kharkiv Februari 12 mwaka huu. Katika tukio jingine la hivi karibuni, shirika la usalama la Ukraine maarufu kama SBU lilifunua ya kwamba Urusi iliajiri mtekelezaji wa mlipuko kwenye ofisi ya rasimu mjini Rivne Februari 1 mwaka huu, ambalo liliweza kujeruhi wahudumu wanane na kuua watu wanaoshukiwa kuwa mshambuliaji.